Hamna mwangushe mwenyekiti.
Haya, wakati tukiendelea, lakini kuna kitu kimoja nikifanya hapa. Kuna wamama wawili mnaona wale?
Ndio.
Au wasimame, wako wawili pale. Inawezekana kuna wengine tunawajua, wengine hawa wanaangaliana. Hawa wawili hao. Inawezekana mnawajua ama mwajui. Msimameni kidogo. Mnawajua. Mshaona, wengine wanasema tunawajua, wengine hatuwajui. Yule mwenye mawani yule alifunga kilemba kizuri, mnamjua, ni mwenyekiti wa tawi la Mji Mwema wa Chama cha Mapinduzi, CCM oyee! Raha sio raha, kwamba mwenzenu ndio, lakini huyo unayemuona wewe ni mwenyekiti wa UWT, yani ya wanawake Tanzania, tawi la Mji Mwema. Raha sio raha. Sasa mwenyekiti yule ni mlezi wa jumuiya zote. Leo amuungana na UWT katika jumuiya anayoelea kwenye tawi yake. Kaeni chini. Ni kwa hivyo kidogo. Mheshimiwa mwenyekiti, sasa sio mwenyekiti wa UWT ndo anachukua mikono au wa tawi? Mwenyekiti wa UWT utachukua mikono, watanyoosha mikono, utachukua mikono mwenye swali, mwenye
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Asma Saidi. Naomba kuuliza kwamba kama sisi hatuna vikundi inakuwaje? Kwa ambao sisi hatuna vikundi inakuwaje?
najibiwa.
Asma Saidi. Mwingine.
Tunachukua kwanza, tunachukua maoni na maswali, alafu baadaye akijibiwa tujibu kwanza. Haya, jibu.
Akina mama oye! Uchumi oye! Nikikaa hapa mnaniona? Ndio. Dada Asma ameuliza hivi, je, sisi ambao hatuna vikundi inakuwaje? Si ndio? Ndio. Sasa kwa wale ambao hawana vikundi inakuwa hivi. Wewe si unataka pesa? Ndio. Ehe. Kwa hiyo wewe hakikisha unatafuta wenzako watano. Sawa? Maanake hivi vikundi vinaanza watu watano watano. Unatafuta wenzako watano, na wale watano lazima wote ambao mko kwenye hivyo vikundi muwe na kadi za NIDA kwanza. Sawa ndugu zangu? Kadi ya NIDA ni muhimu. Kama huna kadi ya NIDA nenda kaitafute leo ili uweze kupata pesa. Kwa hiyo mnakuwa watu watano wote ambao mna kadi za NIDA. Mtaelewana kwamba sisi mambo yetu tuko vizuri, tuko pamoja kitabia, mnaenda mnafahamiana kibiashara, kila kitu. Sasa nyinyi mtaenda kwa Mama Maendeleo kwenda kujisajili. Sawa ndugu zangu? Mtamwambia Mama Maendeleo, sisi tuko watu watano, tunahitaji fomu yetu tujaze, utuingize kwenye mtandao, tuko watu watano, utusajili. Sawa ndugu zangu? Vikundi vinaanza watu wangapi? Kama kutakuwa na mabadiliko mengine huko baadaye mtaambiwa. Maanake naambiwa kunaweza kukaa kidogo na mmoja mmoja nini, lakini tunaanza na watu watano, muwe na kadi za NIDA. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Imeeleweka hiyo dada? Asante. Mwingine pia kwenye mtandao, lakini ndio nilikuwa namuelekeza mwenyekiti kwamba bila elimu makatibu hawawezi kuingia kwenye linki. Uongo kweli? Ndio maana nimesema makatibu wote waende wakamwone Mama Maendeleo awape elimu waweze kujua kuingia kwenye linki, waweze kujisajili kwenye mtandao. Maanake hiyo linki ndio itakuwezesha wewe na kikundi chako kuingia kwenye mtandao. Wanawake oye! Asante. Tunaendelea.
Naomba kuuliza kwamba
Jina?
Kwa sauti kidogo.
Rusia?
Mike ameuliza swali kwamba hayupo kwenye kikundi na Hapo umesema kwamba mama maendeleo atatoa lugha. Sasa hawa ambao wataanzisha vikundi na wao inabidi wawe na katibu ndio waende kule kwa ajili ya hiyo mikopo.
Asante. Wanawake oye! Siku zote mnapokuwa kwenye kikundi, kile kikundi lazima kiwe na uongozi, si ndio? Kwa hiyo mtakuwa watu watano, ndani ya watu watano lazima mtachaguana, awepo katibu, awepo mwenyekiti, awepo na mtunza hazina. Yaani hiyo ndio formula ya vikundi vyetu, hata vya kienyeji vya majumbani kwetu, si ndio? Hakuna kikundi ambacho kinakuwa hakina kiongozi. Kwa hiyo hata nyinyi kipya mtakuwa pale mmeshajitengeneza tayari, mtakuwa na kiongozi wenu. Na kwa kuwa nyinyi ni wapya, mimi nawashauri nyinyi wote nendeni kwa Mama Maendeleo wote kwa pamoja, sawa? Nendeni kwa Mama Maendeleo, Mama Maendeleo afahamu, naambia sisi ni wapya, ndio tunajiunga. Katibu wetu huyu hapa, mwenyekiti wetu huyu hapa, anafundishwa na katibu pale, tunaingia kwenye. Sawa wanawake wenzangu? Hapo vipi? Hapo sawa. Asante.
Karibu.
Nani?
Nilikuwa nauliza mawasiliano na viongozi hawa, tunahitaji kuwaona ofisi ziko wapi?
Viongozi
Wa UWT na hawa mwenyekiti na ofisi zao.
Haya, sasa swali lako. Wewe ufanye
Ongeza sauti.
Jibu. Wa chama
Hebu naomba nijibu hilo. Ofisi ya serikali ya mtaa ipo na ofisi ya chama tunayo hapa Kimapetu hapa kwa Koroso. Kwa hiyo mawasiliano ukitaka tunatembea sana hata kwenye vikao. Tupo. Mama yupo. Namba zake atazitaja hapa. Namba ya mwenyekiti kama huna utatajiwa hapa, na ya kwangu kama huna itakutajia. Kwa hiyo mawasiliano yapo, ofisi zipo.
watajie kabisa.
Haya. Namba ya kwangu mimi ni 0685, naomba muandike ambayo hamna. 71 28 0685 71 92 28. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa atakutajia.
Nitaje simu ya namba yangu. Andikeni mwenyekiti UWT 0759 10 43 13 13 0759 10 43 13.
Akina baba oye! Mmepata namba za viongozi wenu eh? Tena tuna jembe letu, mama wa Chama cha Mapinduzi yuko hapa, amewapa namba yenu. Mama wa UWT yuko hapa. Kwa hiyo yani hamna shida yoyote. Ukiona kuna longolongo wapigie simu au watasolve kila kitu. CCM oye! Mwenyekiti wa serikali ya mtaa, namba yako hujataja.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu sana.
Asante sana.
Japo nimechelewa, nilikuwa mkoani, nimesema kikao hiki nisikikose.
Usijali. Asante sana.
Sasa nimekuja nikuta mnanisema tena nataka wagombanie wao.
Lazima tukujue.
Mgeni rasmi oye! Ndugu zangu, mimi kwanza kabla kutaja namba ya simu, kwanza wana CCM wa mtaa wa Magoli Kivule kwa ujumla mnatembea kifua mbele. Japo wenyewe hamjui. Ngoja niwape siri sasa kwa nini mtembee kifua mbele. Unafahamu mtaa Magole hii miaka 5 kimeingia kiasi gani cha pesa kutoka serikalini? Ndio maana sasa kule wanabishana na nyinyi, nyinyi hamna jibu. Ilikuwa nifanye kikao na halmashauri kuu ya matawi matatu wiki hii inayokuja hii, lakini kuja nianze kuwamegea kwanza. Sawa eh? Lakini siri yenu msitangaze mitaa mingine. Sawa jamani? Ndugu zangu, Tembeni kifua mbele. Cha kwanza kabisa, mtaa wetu imeingia zaidi ya bilioni 1 ya serikali kufanya maendeleo. Sawa eh? Lakini hiyo kwa sababu ya Chama cha Mapinduzi. Mimi natumwa na chama. Sawa eh? Sasa kama mtu ana simu yako na calculator, weka calculator pale nikwambie kitu, lakini hamuoni kitu kilichofanyika kwa sababu mtaa wetu mkubwa sana. Lakini tumefanya mambo makubwa sana Chama cha Mapinduzi. Sawa jamani? Kama mtu ana simu chukua calculator, sio kusema mtaa sema uongo. Sawa eh? Mtaa wetu umeanza mwaka 2019. Tumefanya uchaguzi. Nakumbuka? Mimi ndio mwenyekiti wa kwanza. Sawa eh? 2020 serikali imeleta milioni 445 daraja ya kwa mzee wa Simba ile. Nakumbuka tunapita chini ya maji pale. Sawa eh? Milioni 445 pale tunapita juu sasa hivi. Si mnaelewa? Bado tena watoto zenu walikuwa wanasoma Chamazi, wengine wanasoma Kivule. Uongo uongo. Uongo uongo. Shule ya kisasa ile madarasa 16. Mwaka jana imeisha. Sawa jamani? Lile eneo milioni 260. Mapato ya ndani manispaa imelipa pale, imefidia. Eneo milioni 260. Jumlisha na daraja pale, kule kalkuleta. Sababu mtu atakubishana nyinyi, bishaneni kwa vitendo, mnamuonyesha tumefanya hiki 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 hiki. Sawa jamani? Pale eneo milioni 260 limefidiwa ile. Tumepambania mimi na mheshimiwa diwani na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Sawa? Baada ya hapo TAMISEMI ikaita milioni 475 imejenga shule ya kisasa madarasa 16. Si mnanielewa lakini? Eh? Si wanasoma watoto pale? Shule ya kisasa. Na bado mfadhili akaja akachimba kisima pale kirefu cha maji, watoto maji kile kitu wanapata pale pale. CCM oye. Naendelea. Watu 29 mpo? 29 Mji Mwema mpo? Kuna mbona nguzo tulizosambaza zile nguzo? Ule mradi milioni 360. Mradi wa umeme wa Mji Mwema. Hapo mtu anambia CCM hawajafanya kitu. Tuwabebe mgongoni watu. Yaani mseme kwa vitendo katika mtaa wetu. Sawa jamani? Ndio maana nasema lazima nije kuwashibisha kina mama, muwajibu kwa vitendo. Msibishane na mtu. Kwa vitendo. Hela imeingia mtaani kwetu hiyo. Milioni 360 mradi wa umeme. Mji Mwema kulikuwa kuna umeme kule chini namba 9. Zimeshapigwa nguzo tayari zimejaa kwa nguzo. Sasa hivi unafungwa umeme sio mrefu unaweza kufungwa juu. Kwa hiyo kila nyumba itakuwa na umeme kule Mji Mwema. CCM oye. 400 na ngapi pale? 445. Shule kuna 200 imeingia 260 ya eneo, 475 ya shule yenyewe. Inakaribia bia kwa 400 400 800. 200 tayari bi. Haya kuna 300 kule 360 za nguzo za umeme. Simuona hiyo kitu eh? Sawa. Kuna kikarabati kidogo kwa mzee wa Simba pale, kila kitu kimejengwa mwezi huu. Mwezi unaisha huu. So unapita chini ya maji pale. Kikarabati milioni 25. Kile pale. Mapato ndani ya manispaa hiyo. Kuna Nyang'andu mlimani watu wanaanguka kila siku wanaanguka pale. Kifusi milioni 25. Mwezi unaisha huo. Mapato ndani. Wakazi wa Magole mpo? Au Wasonga si mpo? Kuna eneo la shule linafidiwa, mheshimiwa diwani apambanie sasa hivi. Tayari tushamaliza kila kitu. Linafidiwa eneo la shule, shule nyingine itajengwa Magole muda wote. Baada ya kutoa kwa mfidia mtu tu mwenye eneo lake. Sasa Chama cha Mapinduzi kinafanya kazi, viongozi tunafanya kazi. Mimi na diwani tunapiganaga muda mwingine tunakunjana kwa sababu ya maendeleo. Diwani tunakutuma nenda, mwenyekiti bwana, mbona mambo mengi bwana, diwani nenda. Tunagombana. Tunaposema tunagombana, tunagombana kweli kwa sababu ya maendeleo. Na yanakuja sasa. Si unaona eh? Ndio. Yanakuja. Kuna mtaa umeongeza bilioni 1. Mheshimiwa diwani, kuna mtaa umeongeza hela hiyo. Usiende kututangazia kwa makosa, bado tunapambana. Jamani, mmenielewa? Mmenielewa? Kwa hiyo mtu akitaka kubishana na nyinyi, mnamjibu kwa vitendo. Tumefanya hiki, shule ile pale hiki, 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 hiki. Huo mtaa tu. Lakini kwa taarifa yenu, kata ya Kivule katika kata la jimbo za Ukonga ndio kata ambayo imepata hela nyingi sana za serikali. Diwani anapambana kweli kweli na mbunge. Diwani wetu wanapambana kweli kweli Usiku na mchana. Hospitali ya wilaya ile Kivule. Hapo kuna mtu anaita hospitali ya Amana, sipendi na niuzi msema sio Amana. Ile pale hospitali ya wilaya Kivule. Itangazeni hivyo. Sawa? Ile Amana, huduma zote za Amana pale zitahamia pale na itakuwa kubwa zaidi ya Amana. Amana itakuwa ya mkoa. Kwa ile pale hospitali ya wilaya Kivule, sio Amana ndogo kama mnavyoita. Sawa? Pale yameingia mabilioni mengi pale. Diwani anapambana, mbunge anapambana. Pale tayari odi za kujifungulia hospitali zipo. Odi zenu zipo pale na mama. Sawa? Pale kuna huduma zote sasa hivi na odi zinaongezeka. Na pale kuna jengo la ghorofa 5 linajengwa siku yote kuanzia kesho. Mama Samia kwa shughuli yake anaifanya. Sijui mmeelewa? Pale jamani, naongelea kata, naomba mnisamee. Yaani sasa nimetoka kwenye mtaa, nataka niwape faida. Hili sio langu la diwani, lakini naomba niwadokezee mjue kazi tunayofanya Chama cha Mapinduzi. Mtu akitaka kubishana na nyinyi, mnakuwa na confidence ya kumjibu. Pale ameingia mabilioni mengi sana. Pale kutakuwa na chuo cha manesi Tanzania. Sijui naeleweka? Pale misitu pale kuna shule imejengwa pale high school. Form 1 mpaka form 6 haijaanza kazi kama mwijui. Kata Kivule hiyo shule pale imejengwa. Sawa, itakuwa form 1 mpaka form 6. Sasa hivi tunapambania ajengwe mabweni, wanafunzi wakae pale pale. Misitu pale ofisi ya kata. Shule ya nyuma ile haijaanza kazi. Wenye vitu vya mitaa tunapambana, diwani wetu anapambana, mbunge wetu anapambana. Pale pale. Pale pale misitu kuna kituo cha polisi kinajengwa kikubwa kama Central Structure. Pale kipo kianza kituo. Kijengwa miaka nyuma na mheshimiwa diwani, baadaye alipoondoka jamaa wakashindwa wale mliochagua kipindi kile wale. Sawa, tumekiibua tena kiko juu sasa hivi, tunataka kuanza kupaua. Kituo kikubwa cha polisi. Kiasi kwamba usalama uwe. Sijui naeleweka? Ila serikali hiyo, Chama cha Mapinduzi. Pale sasa hivi tunapambania, tulikuwa na vikao na mheshimiwa diwani tunafanya, tunapambania ijengwe international school. Kama Olympio ilivyo Olympio ilivyo nini Mbongeni, tunaijenga pale siku sio nyingi, diwani anapambania pesa manispaa. Jamani, tunaelewana? Nimeongelea kata hapo, sawa, lakini kuna vingi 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 vingi. Kwa hiyo mtu akisema kwamba serikali CCM haijafanya kitu, mshangaeni. Au viongozi ambao tuko madarakani tujafanya kitu, kwanza mshangaeni. Sisi tunasikia kilio chenu, isipokuwa hii Kivule yetu, huu mtaa wa Kivule, huu mtaa wa Magolei, sawa sawa uchukue Ilala Bungoni, Tarifu Shamba mpaka Mnazi Mmoja ile. Kwa hiyo sawa na mitaa mitano ya mjini au sita. Kwa hiyo kama hii mitaa ingekatwa kwa mitaa mitano au mitatu, mngeona tu hapa barabara hapa hiki hapa mngeona, lakini hamuoni sababu mtaa uko mkubwa, jiografia kubwa sana. Tuliomba mitaa ikatwe, lakini Mheshimiwa Rais amesema subirini kwanza. Sawa jamani? Kwa hiyo serikali inafanya mambo mengi sana na sisi viongozi tunapambana sana. Lakini hamuoni sababu mtaa wetu mkubwa una uhitaji na huku mji ndio unakuwa. Sawa eh? Mji unapokuwa usitegemee mtoto akazaliwa akakimbia. CCM oye. Mimi mtashindwa kumjibu mtu wa CCM amefanya nini? Mtashindwa kumjibu nikiwaachia kwa sababu muda mwingine mimi nitarudi sema watakujibu hao na CCM wenzangu. Mimi sikujibu. Mnashindwa kumjibu mtu. Zaidi ya bilioni 1 nayo imeingia mtaani. Mheshimiwa mgeni rasmi amesema hiyo barabara inaanza hiyo siku sio nyingi. Wameshapitisha bajeti kila kitu tayari, mpaka asilimia kidogo ya pesa ishatoka tayari. Kuanzia Banana, Kitunda, Kivule, Msongola. Inagongwa lami ya kisasa na taa juu. Inagongwa lami ya kisasa DMDP na taa juu. Si nimeeleweka? Na katika barabara zote za kwenye mradi wa DMDP, hiyo ndio hiyo itaanza hiyo, itaenda mpaka Msongola, itaungana ile kutoka Chanika. Sawa. Pale itachepuka na katika wilaya pale. Sawa, itaingia lami pale. Sawa. Lakini kuna barabara hiyo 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 itaunga. Kuna barabara inaanzia Pugu pale. Pugu kona pale shuleni. Inaingia Majoe. Inakwenda mpaka Viwege. Njia nne inaunga hospitali ya wilaya. Sijui mnanielewa?
Ziko barabara nyingi. Nimetaja hizo kwa sababu ndio zitakazoanza, na ndio kwa sababu sisi tumependelewa, kwa sababu sisi tuna makelele viongozi, na nyie mnatufanya sisi tuna makelele viongozi. Nyie shida, mwenyekiti wa mtaa shida, diwani wetu shida, huko manispaa tunakimbizana kufanya fujo maendeleo. Ndio maana tunakimbiliwa sisi wenye maneno mengi. Kwa hiyo hiyo barabara ikishaisha tayari, hizo ndani nyepesi kuzimalizia. Si inaeleweka? Hivi mnaelewa? Kina nambari za mko? Toka CCM tumeingia madarakani mwaka 2019. Mlisikia Lugimbana simu kuja kusumbuliwa kule, mlisikia? Eh? Mlisikia? Mimi nikisikia Lugimbana kasogea tu, mimi naenda kwa mwenyekiti wa wilaya tu. Bwana nimekuja, anaanza kusumbua yule mpumbavu kule. Yeye ananishika mkono kwa DC. DC si mmoja tu. Wewe, waache wananchi tuwasumbue bwana, toka. Hata kama ingekuwa CCM ningeenda kwa mwenyekiti wa wilaya gani? Kwa nini CCM mageuzi? CCM oye! Ndugu zangu kina mama, tunawapenda sana. Chama cha Mapinduzi tunapiga kazi siku na mchana. Jiografia mtaa wetu ndio maana muoni. Lakini mtaona tu, mtaelewa. Sawa? Kwa hiyo majibu mengine sio mwenyekiti wa mtaa ajibu, sio mwenyekiti wa chama wajibu. Nyinyi mtawajibu wananchi kwamba tumefanya hiki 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 hiki. Hajafanya mwenyekiti wa mtaa. Sawa? Chama cha Mapinduzi ndio kimefanya, mimi nimewekwa na nyie. Sawa jamani? Kwa hiyo tembeeni kifua mbele, Kivule kwa sehemu salama, na kama una nyumba Kivule usitegemee kunyuka kama changamoto za kupita. Hapana. Komaa. Kama hospitali ya wilaya iko Kivule, wategemea nini tena? Kama lami inakuja Kivule, wategemea nini tena? Uende wapi kuishi? Kwa hiyo kuweni wapole. Ndani ya miaka mitatu minne mitano itakuwa mabadiliko makubwa sana. CCM oye! Kwa hiyo hilo ndio salamu nimekupeni tu. Sababu hata mheshimiwa diwani kaniambia waambie wananchi usiwafiche tunachofanya. Mheshimiwa mbunge naye kaniambia waambie wananchi, waambie kwa maneno lakini waone kama kweli kimefanyika. Niliposema si wote kimefanyika. Kule umeme tunasambaza namba 9. Shule si ile pale, madaraja si yamejengwa. Sawa, labda lami napiga story, hospitali ile pale ile inaendelea. Lami nimeanza story kwa sababu tuna uhakika tayari pesa ishaingia nusu. Mheshimiwa diwani, si ndivyo hivyo? Ishaingia asilimia 30 ya pesa, muda wote barabara inaanza. CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, nimeona niwadokolea wakina mama japo kidogo tu wawe na la kujibu. Na mtu anapoanza kubishana nao wabishane kwa vitendo kwamba tumefanya kile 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 kile, tumewatuma viongozi wetu, wamepambana, wameleta. Nyie mnaosema tujafanya kitu, tumefanya nini wenzetu? Palikuwa madarakani miaka 5, kulikuwa na maajabu gani hapa? Ile miaka ambayo kulikuwa na vurugu ile, kulikuwa na maajabu gani Kivule hapa? Lakini baada ya kutoka wao, lami zimeanza kuungwa ungwa, sasa hivi inapigwa ndefu, madaraja yameongezeka, shule zimejengwa. CCM oye! Asante sana, nimewadokolea. Namba yangu ya simu jamani, najua watu wengi namba yangu wanayo, lakini naomba kama unayo iongezee tena.
Labda mwenyekiti, kama hujataja namba, unajua sisi katika maisha huwa tunaanza kupanga Alafu tunapata kibanda tunahamia.
Yeah. Ndio, ndio. Sawa. Ndio.
Hebu tuambie kwenye mtaa wako tumepanga ofisi, kuna mtaa sasa tuna nini tena? Hicho sijakisikia.
Sawa.
Hapo utaje namba hiyo. Karibu.
Jamani, ofisi yetu ya serikali ya mtaa hiyo hapo hiyo. Sawa eh? Pale tumepanga. Hii hapa hii nguvu za wananchi nyinyi wenyewe. Hii hapa ofisi yetu inajengwa hapo. Karibu na nyinyi tena. Sawa eh? Kwa nguvu za wananchi. Lakini sasa hivi nimekaa kimya kwanza, nimeandika manispaa. Wananchi wangu kutoka milioni 9 kujenga ofisi. Sawa, naomba nguvu yenu sasa. Mheshimiwa Diwani, naomba hilo kawasumbue huko. Ofisi ya wananchi yangu ishe.
Wanauliza kiwanja kimetoka wapi?
Kiwanja jamani. Ndugu zangu, kile kiwanja nimekitoa mimi mwenyewe mwenyekiti wa mtaa.
Piga makofi.
Kile kiwanja nimenunua kwa matumizi ya familia. Lakini nikaona nitawalipa nini? Nyie nitawalipa nini kwa kunichagua? Nimetoa kiwanja kile pale kile, sawa, na tumeanza kujenga. Sawa jamani? Kwa hiyo mimi nimetoa
Kama wengine hatushangilia au hatujaelewa.
Kiwanja nyewe wananchi mmechangia ujenzi, tumewambia serikali au manispaa wamalizie. Wasipomalizia mpaka mwakani tunaendelea wenyewe tena. Lakini mheshimiwa diwani yupo, ataenda kuongelea ofisi yetu.
Hamna shida.
Pale tuna frame moja tu pale.
Tutaongelea kabisa.
Hawa wananchi wengine wana changamoto zao, mtu ana matatizo yake nyumbani lazima aongee akiwa na mwenyekiti au na mtendaji. Kwa hiyo ofisi yetu hapo na vyumba vitatu. Kuna chumba cha mwenyekiti, cha mtendaji na sehemu ya mikutano ndogo na choo. Pale choo kenda pale mpaka tukaombe kwa jirani. Lakini hapo choo chao kipo kinajengwa. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Taja namba tusisahau.
Jamani, mwenye namba yangu ya simu aongeze. Kama mtu ana ichukue. Sawa jamani, eh? Changamoto yoyote nipigie usiku wa manane. Hata wale kausha damu wanapoponya ponya vitu vyenu wale. Sawa, nipigie. Sawa? Kausha damu inakuja tu siku sio nyingi. 0713 0713 tayari 21 17 27. 0713 21 17 27. Jamani, nawapenda sana. Nawapenda sana. Mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali ya mitaa. Sawa eh? Yaani sitegemei nisione wanagombea wenyekiti wa mtaa nisione majina ya kina mama au ujumbe. Chukueni fomu, gombanieni. Sawa eh? Yaani usihofie kama utashindwa au ushindwi. Chukua fomu, gombea. Kama ukiniangusha kama mimi nitagombea tena. Kama ukiniangusha mimi nitakushauri haya ninayofanya mimi nayo utayafanya. Sawa eh? Mimi sijasomea, lakini ukwenda kuingia huku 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 na nitakuelekeza, na mimi nimeelekezwa na watu ambao wametangulia. Nenda huku nenda huku nenda huku mpaka leo nimekuwa mjanja. Hata wewe gombea, usihofie mimi kunitoa. Hata wewe unaacha kuwa kiongozi. Kiongozi sasa hivi wanawake wanapewa kipaumbele. Sawa eh? Kwa hiyo usihofie bwana, jamaa ni mahindi kugombea, hapana. Gombea ni haki yako. Kama wale mimi naweza nisigombee, hata kama nikigombea, ukiniangusha, sisi CCM kwa CCM hamna shida. Sisi ya kubwa tupate maendeleo. Sawa eh? Sasa kwa sababu huyu akianguka tena atakuwa pambani, hapana. Mimi nakuja na kushauri. Hata mimi nashauriwa. Yaani sio mawazo yangu haya. Nyinyi wenyewe mnanishauri huko mwenyekiti hivi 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 mnafanya hivi tunafanikiwa. CCM oye. Asante sana kwa rasmi.
Jamani, makofi kwa mwenyekiti.
Endelea mgeni rasmi.
Wanawake oi! Jamani, maswali yameisha bado? Haya, karibu.
Yapo.
Tuendelee.
Japo mafupi chache.
UWT familia moja. Kwa majina naitwa Mwanaidi Ahmadi, natokea shina namba wa kamati ya utekelezaji tawi. Nilikaa huku jamani, nafasi yangu mimi nitakiwa nikae pale, nilikaa huku nikiwa ninasikiliza vizuri viongozi, lakini nashukuru sana viongozi wote jamani, ni majembe wote kutoka ngazi za juu, bila kumsahau mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Jamani, baba anapambana, japo tunatakiwa tumwangushe aende udiwani, atoke kwenye nini, kwenye mtaa, aende mbele. Jamani, akina mama hawa ni viongozi wote, mwenyekiti wa tawi, mwenyekiti wa UWT, mwenyekiti wa tawi. Tulikuwa tuna ofisi pia, umeona tulikuwa tumepanga hapo, lakini mwenyekiti mama hawa Sorokola amepambana, tumeanza kujenga pale mbele. Jamani, nimefurahi sana. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa, jamani, chukueni namba, msiache, ana ushirikiano. Nakumbuka mimi nilikuwa Tanga, mdogo wangu alikamatwa kwenye mambo ya uzungukaji zungukaji, tunajua mara katoa kesi ya bangi. Nilimpigia baba simu saa 5 usiku, niko Tanga, akaniambia haina shida, nitakusaidia Mwanaidi. Aliniambia chukua mtu yoyote, nenda Kitunda, yupo askari anaitwa Enrico. Alimtoa mdogo wangu saa 5 za usiku. Makofi kwa mwenyekiti jamani. Jamani, tunapenda sana mwenyekiti wa serikali ya mtaa, hana shida, ukimtuma anatumika. Kwa hiyo mama, kweli kina mama tunatakiwa tugombee, tuchukue ngazi. Lakini jamani, tukimpoteza Kindagule, aisewa mama aende awe Diwani, samahani huyu baba tukupandishe juu. Anapambana jamani. Mimi nilikaa huku nisikilize nione, lakini jamani wakina mama mikopo ipo.
Amina.
Mmeona hawa? Mikopo ipo. Sasa jamani, cha kuwashauri, kaeni vikundi, undeni vikundi. Mimi nina kikundi shina namba 9 kule, nadhani baadhi ya viongozi wapo. Umeona, nilikaa huku pia mwenyekiti wangu, mwenyekiti msaidizi saizi yupo. Amepata dharura, ndio maana nimekaa huku kwa ajili yake yeye. Mmeelewa jamani? Tumeanza kikundi mwaka juzi 2022 mpaka saa hizi tuko 20, tunakaribia milioni 12. Juzi tumempa mtu mikopo milioni hizi wenyewe kwa wenyewe, tukiendelea kupitia kwa mama Misanga. Tunaelewana jamani? Leo viongozi wameenda kuchukua vyeti. Jamani, uongo kweli?
Kweli.
Sasa nyie wenzetu ambao hampo kwenye vile vikundi mnasubiri nini? Mama Misanga atabeba mgongoni jamani, mama nake. Hebu jamani jiundeni vikundi vikundi, viongozi tunao. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa anatutetea eneo la shule shina namba 9 kule. Baba, Mungu akubariki sana. Akubariki sana baba. Tukiwa na Chama cha Mapinduzi bila kuacha viongozi wa chama. Jamani, sisi hatuna kiongozi mbabaifu. Viongozi wote wamenyooka, ile kona kona hakuna. Shina namba 9 msikiti uko kule. Chama cha Mapinduzi akiwepo Kindagule na diwani pia.
Amina.
Chama cha Mapinduzi jamani, msidanganywe, hakuna tapeli Chama cha Mapinduzi jamani, maendeleo mnayaona. Uongo kweli? Kweli. Jamani, mimi niishie hapa, niko nje ya muda. Nataka nipeleke mtoto shule na kupeleka saa 11 natakiwa aingie shule. Mwanangu anatakiwa saa 11 kamili. Jamani, sio watu wangu.
Ehe, mwingine jamani.
Ngoja nimwaishe. Jamani, wamama nawapenda.
CCM oye! Jina naitwa Dorcas Amos. Mimi nina swali kwa mwenyekiti. Nimehangaika sana namba yangu ya NIDA, saizi nina karatasi tu mpaka limeanza kuchakaa. Hicho kitambulisho nakipataje? Maana nilienda kule niliposajili wakaniambia kitatoka tu, nenda Kivule kule kule. Sasa ndio sielewi nitapata wapi. Na swali lingine, kikundi kama kikundi ambacho hakijasajiliwa, hapo ndio mtatuelekeze na kuwaje, maana sisi hatujasajili kikundi kama kikundi, ila tunacho.
Wanawake oye! Mwenyekiti, karibu kuhusu NIDA.
CCM oye! Pale ofisini kuna majina tumebandika, tulitangaza kwa mabalozi, kuna vitambulisho vimekuja pale. Wewe mwaka gani nani? Ulienda kusajili kule NIDA?
Nisajili 2024. 2022 ni muda.
Njoo ofisini kesho, chukua namba yangu nipigie. Inawezekana kipo pale, wewe hujui. Kaa pale hamna, labda kipo kata. Sasa sababu vilishakuja vingi sana pale.
Sawa.
Wanawake oye! Swali la kwanza tayari umesharidhika eh? Swali la pili umesema je, mna kikundi chenu tayari?
Tunacho lakini hatujakisajili.
Sawa sawa. Cha watu wangapi?
Tuko 42.
42. Sana.
43.
43. Kikundi oye! Ndio sare yenu ya njano eh?
Ndio pale.
Wanawake oye! Uchumi oye! Kwanza hongereni sana kuwa na kikundi cha watu 42, ni wengi sana. Ina maana mmeweza kuvumiliana, mmeshikana, mmeshibana. Kwa hiyo katika hicho kikundi mna uongozi, si ndio?
Ndio.
Una mwenyekiti, una katibu, una mweka hazina, si ndio? Basi haina shida. Pale atoke mwenyekiti, katibu, mweka hazina, aende kwa mama maendeleo, mwende mkamtambulishe kwa mama maendeleo. Sisi kikundi chetu kinaitwa labda Stella fulani, sawa? Sasa kikundi hichi tunataka tukisajili, Kwa hiyo mama maendeleo atahakikisha anawasajili kutokana na hiyo linki aliyokuwa nayo, muingie kwenye mtandao. Yaani hamna shida, mko vizuri. Sawa kina mama? Sawa. Kikundi oye! Inaitwaje?
Inaitwa Faraja.
Faraja oye! Faraja moto moto.
Wanawake oye! Mimi kwa jina naitwa Laisha Mohamed. Swali langu kwa mwenyekiti, maana kwa sasa barabara imezidi kuwa mbaya, hasa kutoka pale njia panda kuja huku kwetu. Je, kuna labda yani kuna uwezekano wa hata dharura kututengenezea? Maana maisha yamezidi kuwa magumu, kwa sababu hata pikipiki pia ni gharama tena kwa sababu ya hii barabara. Sasa tukingoja mpaka sijui serikali sijui iweje iweje, hauoni sisi tunazidi kuumia, hasa sisi wanawake. Unanisaidiaje hapo? La pili, kwa uongozi hapa, kwa wale ambao hawajasajiliwa vikundi, mimi na kikundi, kuna gharama yoyote labda kwenye usajili, kwenye katiba?
Hapa.
Hakuna.
Swala la mambo ya katiba na nini, kila kitu watawaambieni mama. Hayo mambo yalishaishaga. Jambo ngoja kwenye mtandao. Mwenyekiti. Dada Raifa, kuna swali umeuliza kuhusu barabara eh?
Ya barabara ndio.
Mimi naomba nikutoe wasiwasi. Sasa hivi manispaa tulikuwa kidogo tuna shida ya magreda, lakini sasa hivi magreda yetu karibu mawili yote ni mazima. Kwa hiyo sasa hivi tunafanya zamu, ile greda likienda
Ni mwalimu awasimamie. Kwa hiyo vikundi ndio serikali itatoa mikopo kwenye vikundi. Kwa mtu mmoja mmoja kupata mkopo na kwa shida sana. Tumeelewana jamani? Undeni vikundi tutawafundisha. Wale wajasiriamali. Sawa? Tutawasupport vizuri sana. Hata Mama Samia atawapata kwenye vikundi, hawezi kuwapata mitaani akatembea huko. Si mmeelewa? Ukija pale ofisini peke yako na wewe unaomba kwa msaada tu. Lakini ukiwa kwenye kikundi hata hizi hela hizi kikundi fulani tuna kinani, hata mimi nikiandika pale mheshimiwa diwani nipigie debe vikundi vya mtaani kwangu. Sawa jamani eh? Kwa maana undeni vikundi, kama vikundi mnavyo viimarisheni, taarifa zake tunazo kule ofisini. Kwa maana maendeleo tutawasupport, sababu mimi naingia kwenye kikao cha maendeleo ya kata. Hiki kikundi cha mtaa Magoli lazima mimi nikisemee. Yaani mimi kwenye kikao kile cha kamati ya maendeleo ya kata nasema kikundi changu nikisemee cha mtaani kwangu. Kwamba hawa nawajua wazuri, sawa, hawakuniangusha. Sijui umeelewa? Ndio. Kwa sababu mimi ndo wenu huku. Kwa hiyo hawezi mwenyekiti wa Kivule au Kerezange akaongelea kikundi cha mtaa Magoli. Mimi nitakiongelea na diwani, naomba kipige debe kipate mkopo huko kizuri sana na kifahamu hakina shida. Lakini ndio kwenye vikundi tutaenda vizuri sana. Vikundi oye. Kwa hiyo kwenye vikundi vya mamedisheni kama mwongozo kutoka mheshimiwa mgeni rasmi hapa. Sawa eh? Nendeni pale kwa mama maendeleo na mimi nipeni taarifa tumefikia hapa, tumefikia hapa, tumefikia hapa. Nikijua kikundi changu kule kipo kwenye vikao nakiongelea. Lakini kama sijui kikundi gani, sijui kikundi gani ambacho nimeunda kinahitaji kimoja. Kimoja kinahitaji kimoja. Cha vikundi gani?
Faraja.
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 Faraja yeye kikundi cha Faraja mwenyewe nani? Mimi nakaa kimya kwa sababu sijui kama wangu, sawa? Ni Faraja na wajua kabisa hao. Hao kina mama wazuri sana hao. Naomba hao wapewe kipaumbele kwenye mikopo. Sawa jamani eh? Kwa hiyo undeni vikundi. Kama vikundi huna, undeni na wenzio tuiteni. Mimi niteni nakuja. Nawafundisha wengi tena kuwafundisha kule. Nimeenda huko huko huko. Sawa jamani? CCM oye.
Akina mama oye! Mbona mnaondoka, mambo bado?
Wanasajili.
Ah, mnasajili. Jamani, tumeelewana mpaka hapo? Kwanza nawapeni siri, naona mmepata faida hapa. Kumbe mwenyekiti wenu wa serikali ya mtaa ni mwalimu, ni mwalimu wa ujasiriamali. Hichi alichozungumza ni kizuri sana. Kwa wale ambao mnaanza kabisa vikundi, unakuwa yani huna ujuzi wowote kwamba vikundi tufanyeje tufanyeje, mnapata mwalimu. Mnaweza mkahakikisha mmeenda kujisajili na kila kitu. Baada ya hapo mkaungana vikundi kama 6 7, mkamwita mwenyekiti wenu akawapeni elimu. Elimu ile anawapa kwa ajili pesa mtakapochukua mfanye nini, mfanye kitu gani, kama mnataka mradi, mradi huu unakwendaje na kila kitu. Kwa hiyo anaweza akawasaidieni mkapata elimu. Kwa mnapopata ile pesa hambabaiki tena.
Mnakuwa pesa hii tukiipata tunaifanyia 1, 2, 3. Si ndio ndugu zangu? Maanake pesa hii mkipata msije mkafanya makosa. Ukaichukua hii pesa ukaichangisha kwenye mambo mengine. Yaani ukichepsha tu kwenye mambo mengine utakuja kushindwa kurejesha. Sawa ndugu zangu? Hakikisheni ili analosema mpate faida. Yaani anachosema kwamba ana uwezo wa kuwapeni elimu. Na leo mimi nimesikia kwenye bunge anazungumza yule waziri wa biashara, kasema kitu cha kwanza tutakachofanya kwenye mikopo hii tutatoa elimu kwa wanawake. Kwamba yani kabla mjachukua, mtakaposajili hivyo vikundi vyenu hamtaweza kupewa pesa, lazima mtapewa elimu kwamba mfanye nini, mfanye nini. Sasa nyinyi kabla ya elimu ile, mwenyekiti wenu atakuwa ameshawapiga msasa, mnaenda kule mnaufahamu. Sawa ndugu zangu? Manake pesa bwana ni pesa, hakuna fundi wa pesa. Sawa ndugu zangu? Kwa hiyo hii ni faida, ichukueni. Na hichi anachosema kwamba ataenda kuwasemeni kwenye WDC ni sawa kabisa. Yeye ni mjumbe wa nani, wa kamati ya maendeleo ya kata. Kwa hiyo atakapofika kule kwa diwani, vikundi vyenu watavisemea kwamba hivi vikundi vipewe mikopo, wanawake hao wanawatambua, wanawake hao wanajituma, wanawake hao wanafanya kazi. CCM oye! Tuko vizuri mpaka hapa? Kuna swali lingine? Hamna jamani, eti tumemaliza eh? Tumruhusu mwenyekiti airishe kikao. Tutakutana siku nyingine, si ndio wanawake wenzangu? Tumekaa vizuri? Safi kabisa. Kutoka hapa hamna kigugumizi tena. Mambo yamekaa levo eh? Hamtababaika mkaenda mitaani huko. Mimi nawashukuru sana na wapenda sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
CCM oye! Kina mama oye! Mama Isanga oye! Naibu katibu oye! Mheshimiwa diwani oye! Mheshimiwa Kindagule oye! Jambo limeenda lijaenda? Tumeelewa tujaelewa? Tutakwenda kusajili twendi? Maokoto oye! Kina mama mna nguvu kweli kweli, kikubwa tu kujiamini. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakwenda ukingoni moja kwa moja kumaliza ratiba zetu. Lakini kuna jambo moja tu, baada ya hilo tutamaliza jambo letu. DJ nipe kidogo. Hii special kwa ajili ya mgeni rasmi na Mama Isanga.
Ni rais.
Hii special kwa ajili ya mgeni rasmi na Mama Isanga.
Hapa ni rais. Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais.
Sawa.
Mama, mama, nani kama mama? Oya, nani kama mama? Heshima kwa mama kwa kazi kubwa anayofanya ya kuongoza taifa letu. Asante sana mama kwa Tanzania, heshima kwa mama, Mama Samia. Tena thamani ya uzalendo wake hatuwezi kuipima.
Watanzania tunakupenda we, tunakuamini, tunakuombea maisha marefu. Nani kama mama?
Mama, Mama Samia,
Nani kama mama?
rais wetu,
Nani kama mama?
apate baraka zote na ulinzi wa Mola.
Nani kama mama?
Nchi ameibeba na tunaenda, uongozi wake tunaupenda, kiongozi mwenye.
Kina mama oye! Mheshimiwa Mwenyekiti, kama hujaahirisha kikao, kwa ruhusa yako Mheshimiwa mgeni rasmi na jopo lako, viongozi wa tawi hili na baadhi ya wanachama wapate picha ya pamoja. Baada ya kuahirisha kikao, sasa wenyewe tuambie tukae wapi, ili ipatikane picha za kumbukumbu za pamoja. Na ili tukio ni adhimu, tukio kubwa, tukio la aina yake. Siku moja tushachukua pale mikopo, Pesa tunaifanyia kazi, tutacheka kama diwani Cheka. Tutafurahi kama diwani Cheka. Tutakumbuka diwani Cheka alituambia jambo na mambo yakawa. Kwa hiyo lazima kumbukumbu zikiwepo kidogo, mambo yatakuwa mara kidogo. Lakini pia taarifa hizi na tukio hili zima lilofanyika hapa, ili ukae vizuri, ulione kwa utaratibu au muhadithie mwenzio, ni waombe kuanzia kesho muingie katika channel yetu inayoitwa Ngomelo Media ya YouTube. Ukiingia humo pale ukiandika Ngomelo Media utaona tukio hili zima kama ilivyo. Yaani hata yule mwenzio upate hapo kumhadithia, unaomba sikiliza tu kilichofanyika pale. Kwa hiyo kama ilivyo mtaliona vizuri, mwenzio atasikiliza, kama shemeji atasikiliza, kesho tunakuruhusu na mambo yanakuwa mazuri. Maana wengine wanakuwa wagumu, vikundi sitaki. Sio ile mashemeji sio ndio sisi. Tunakataza wanawake zetu, amesikiliza hapa kwanza. Angalia Ngomelo Media na mambo gani. Ila ukifika ukishaangalia, angalia mwanzo mpaka mwisho. Ila usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata notification, taarifa mbalimbali za Cheka na wengine zitakapokuwa zinaingia katika hiyo channel. Kwa hiyo ikiingia taarifa yote unakuwa kwanza kujua. Si unani kafanya nini? Si kuna unakuwa kwanza kujua na unafanya majukumu yako. CCM oye! Chama cha Mapinduzi. Karibu mwenyekiti wa UWT.
Nataka niwaambie.
Safi.
CCM oye! Hongereni na poleni kwa kupoteza muda wenu, lakini muda wenu hautakuwa bure hata mbele za Mungu. Hamjatoka bure, hamtatoka bure. Niwaombe tu, mnaposikia mikutano ya Chama cha Mapinduzi au mikutano ya serikali za mtaa, msiache kwenda. Aliyosema mwenyekiti, mlikuwa mnayajua kwamba mtaa mmoja tu huu umepata zaidi ya bilioni 1. Ukiambia Chama cha Mapinduzi kimefanya nini, hakijafanya chochote, na una support kwamba hakijafanya, kwa sababu hatutoki kwenda kwenye mikutano ile ili tupate haya tunayotakiwa kupata kama tuliyoyapata leo. Kwa hiyo ni waase hapa katikati, Mungu akitujalia, tutaita mkutano wa wanachama wote wa UWT kata nzima. Nafikiri hatutapata eneo hapa, lakini pale tutatafuta sehemu kivule, tukae wanawake wote tuongee, tuongee yanayohusu chama, tuongee na yanayohusu kina mama. CCM oye! Nadhani tutawaomba mpaka ikiwezekana tutapata hata mbunge mmoja wa viti maalum aje aongee na sisi kina mama.
Naomba tupige picha pale kama tano.
CCM oye! Au ikiwezekana hata pale hospitali ya Kivule tutaenda tutaongea mambo yetu mazuri tu.
Afu utanitumia picha kama tano afu utanitumia. Za steli, sawa? Na hapo unaweza kuwa ukapiga hata mbili, maana shughuli ishaisha.
Lakini kitu kingine ndugu zangu, kinachoendelea kwenye usajili, kuna wale wanachama ambao UWT
Sasa inatosha. Tumepiga kama picha mbili.
kama UWT umesajili kadi yako moja tu ya CCM, ile ya UWT haijasajiliwa.
Afu tukapiga pale za kumalizia basi tuondoke. Mpige vile anavyoongea.
Tunakoelekea ni mimi na miaka zaidi ya 50 sasa, sawa eh?
Mpige stili.
Kesho na kesho kutwa na ninyi mtataka kugombea, si kweli?
Ufungue.
Huna kadi ya UWT.
Akina mama safi. Safi. Wamama tupo. Tupo. Mimi kwa kweli ninayo furaha sana. Ujio wenu kwanza. Nadhani mnajua chimbuko ni nini. Haya yote msingeyapata kama ningekuwa nimewaacha tu bila kuwakusanya, bila kuwaambia kuna nini nifanye nini. Na ninawashukuru sana viongozi wangu, wameniitika. Maana yake yani wangeweza hata kusema anatuitia nini yule ni. Wanatumia nauli zao, tunaenda kila shina kuhamasisha wamama tuhakikishe tunaunda huu umoja. Huu umoja hujaundwa na hawajajiunda, ila tumewahamasisha. Hata huku UWT ilikuwa ieleweki. Mlikuwa mnajua mama? Hapana. Kama kuna mambo ya UWT. Si mlikuwa hamuelewi? Ndio. Lakini wamama baadhi wameifanya hiyo kazi. Kwa kweli mimi ninawapongeza sana. Na hili swala ni Mungu tu aliongoza, ndio maana leo iko hivi. Hawa yote ya Kindamuli msingeyajua. Sawa? Diwani msingemuona, maana mlikuwa mjui. Leo mmemuona.
Ndio msingi wangu. Sawa, eh? Naomba mama tushirikiane pale nitakapowaita, msiache kunikimbilia. Napenda sana tawi hili, ninalipenda na hivi vyote vimefanyika kwa sababu wamama ninawapenda. Sawa mama? Sawa. Mungu awabariki. Tumeahirisha kikao.
Kutoka kwenye eneo hili la tukio, Ngomelo Media hatuna la ziada. Mimi Hussein Hussein wa Ngomelo Media.
Safi kabisa.